Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kuwezesha upatikanaji wa vifaa ambavyo vingewawezesha kukidhi haja hiyo ya upashanaji wa habari. Kwa hiyo ni takriban miaka miwili sasa, ilikuwa mwaka 2016 ambapo walituomba vifaa kama vile kamera, kama vile external hard disks, scanner, vitu vya ofisi, radio kwa ajili ya kutolea, ya kuandaa na kutoa habari za ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo katika kuzingatia maombi hayo na kwa malengo yetu kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ya kuhakikisha kwamba habari zinaandaliwa kwa umahiri na weledi, lakini vifaa pia viwe vya kisasa, tuliridhia na kuazimia kutoa vifaa ambavyo leo tunavikabidhi. Na vifaa hivyo tumetoa Canon camera moja, tumetoa video camera moja, tumetoa printer ambayo ni HP ambayo ni ya rangi, pia inaweza ikafanya copy na kuscan na kufax. Lakini tumetoa pia laptop moja, tumeweza kutoa pia public addressing system, maana hawa wanapokuja watu kwenye mikutano kama kwenye hafla zao, ni lazima kuwe na chombo cha kuweza kutangazia au kutolea sauti. Lakini pia tumewapa radio Sony moja kwa ajili ya maandalizi hayo. Kila chenyewe kina thamani yake, lakini kwa ujumla gharama zilizotumika ni milioni 18 plus. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 18. Ukiongeza na VAT inafika milioni 22.
Kama ulivyosema, sisi vitu hivi vitatunzwa. Tulichopanga ni kwamba tutatengeneza chumba maalum cha habari, tutakiequip na tuna maafisa wetu wa habari wa mkoa na halmashauri, lakini chumba hiki kitakuwa free kwa wanahabari wote kwa utaratibu maalum, kwa sababu vifaa hivi unaweza kuta kuna chombo cha habari kina wanahabari hapa mkoani, lakini hawana vifaa hivi, wanaenda kwenye internet cafe, kwenye nini. Sisi tutakachofanya, tutakuwa na sehemu ambako wote wata access hivi vitu, kwa sababu tukisema tu maafisa habari wetu mmoja wawili wavitumie, tuta underutilize utoaji wa ufikishaji wa habari na upataji wa habari kwa wananchi. Na hata rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli anaelekeza mifumo mbalimbali ya serikali itoe habari ya nini kinafanyika, maelekezo yawafikie wananchi kwa muda. Na mimi nikafika katika wakati huu tulioko, bila kuwa na nyenzo za kisasa, si rahisi kufikisha habari kwa spidi na kwa uhakika kama wananchi wanavyozihitaji na serikali, spidi ya serikali. Maana nyinyi mnajua serikali ya Mheshimiwa Magufuli mambo yake ni ya haraka na ni kazi tu. Thamani ya hivi vitu itakuwa ni ndogo, lakini sisi tunasema wanahabari wote wa mkoa wa Mwanza sasa wajue pale mkoani kutakuwa na eneo maalum ambalo wakati wowote kwenye saa za kazi, hata ikitokea dharura, wanawasiliana na afisa habari wa mkoa, wanapata access, vitatunzwa, vitakuwa managed vizuri ili wananchi, na lengo ni wananchi. Sisi hapa ni kama custodians tu, tumepewa tu dhamana, lakini lengo, kwa sababu ni fedha za umma hizi, TCRA ni wasimamizi wa, ni chombo cha umma, kwa hiyo wametoa fedha za umma na sisi ni wasimamizi. Kwa hiyo tutahakikisha tunasimamia habari ziwafikie wananchi kwa muda. Tunakushukuru sana Mkurugenzi Mkuu.
Asante sana.